Okay, karibu mtazamaji wa Rimoy Digital, langu jina ni VICA 7 Vika 7. Na kila siku kama ilivyokuwa kawaida, kama ilivyokuwa ada, na kusogezea stori mbalimbali, habari mbalimbali kote ulimwenguni. Na habari kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambalo limetoa orodha ya vilabu vitakavyoshiriki michuano ya African Football League kwa maana ya AFL itakayopigwa mwakani nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 mpaka Februari 9, 2025 huku vilabu 24 vikishiriki. Ikumbukwe michuano hii bwana ilizinduliwa mnamo msimu uliopita, ambapo kwa upande wa Tanzania na Afrika Mashariki Simba Sports Club ndio aliyekuwa mwakilishi wa michuano hii, na michuano hii ilizinduliwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, likifunguliwa na rais wa FIFA kwa maana rais wa mpira wa miguu kote ulimwenguni Gianni Infantino. Na baada ya kuizindua basi michuano hii itaendelea tena hapo mwakani mwaka 2025 mnamo Februari 9 ambapo vilabu 24 vitashiriki. Kwa ukanda wa CECAFA utawakilishwa na vilabu vinne ambavyo ni Simba, Yanga ambazo ni za Tanzania, sambamba na Al Hilali pamoja na El Merreikh, zote zikiwa zinatokea pale Sudani. Kwa ukanda wa COSAFA utahusisha vilabu vya Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Petro Atletico de Luanda na Marumo Gallants ya pale Afrika ya Kusini. Ukanda wa UNAF unatoa timu saba ambazo ni Al Ahly ya pale Misri, Wydad Casablanca ya pale Morocco, RS Berkane ya pale Morocco, Zamalek, Raja Casablanca, USM Alger, CR Belouizdad na Esperance de Tunis, ikiwa ni mataifa tofauti tofauti, ikiwa ni pale Misri, ikiwa pia ni Morocco, lakini ukiachana na katika mataifa hayo kuna Algeria pamoja na Tunisia, lakini pia na naniliu pale Algeria pia kuna timu yake itakayokuwa ikiwakilisha. Ukanda wa UFOA na UNFFA C ni utatoa jumla ya timu nane ambazo ni TP Englebert Mazembe, ASEC Mimosas, Horoya, lakini pia Rivers United ambayo inatoka pale Nigeria, Coton de Garoua, lakini pia Nouadhibou, AS Vita Club na Enyimba. Hivyo ndio vilabu ambavyo vitashiriki AFL kwa msimu unaofuata wa 2025 ambao utafanyika pale nchini Afrika ya Kusini, ikiwa vilabu hivyo nilivyotaja hapo vimetimia vilabu 24 ambavyo vitashiriki michuano hiyo. Kwa upande wa Tanzania, e bwana, Simba pamoja na Yanga zitawakilisha vyema kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia CECAFA ikiwa imekaa bora kabisa, ikiwa imekaa njema kabisa, ikiwa ni mataifa mawili tu yametoa timu ikiwa ni Tanzania pamoja na Sudan kwa upande wa CECAFA, kwa maana Simba na Yanga kutoka Tanzania, El Merreikh pamoja na Al Hilali zote zikiwa ni za pale nchini Sudani. Kwa hiyo hivyo ndio vilabu ambavyo vitaenda kuwakilisha vyema ukanda huu wa CECAFA. Yanga amepata shavu hili baada ya Simba kuwakilisha vyema msimu ulioisha, lakini pia baada ya Simba kushiriki msimu uliopita michuano hii ya AFL. Ikumbukwe pia hawakuondoka tu hivi hivi kutolewa katika hatua ya robo fainali au katika hatua za mapema kabisa na Al Ahly ambao walienda kutolewa pale Misri, lakini pia mashabiki wa Simba waliweza kunyanyuka kuwa mashabiki bora wa michuano hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone msimu utakaokuja itakuwa vipi, vilabu vyetu vitawakilisha vipi na nini, basi mambo yatakuwa yako vizuri zaidi. Kwa taarifa na habari mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi, endelea kusalia na sisi. Kama nilivyojitambulisha pale awali, langu jina ni VICA 7 Vika 7, lakini pia pale Instagram unaweza ukanipata vyema zaidi kwa jina la official Vika 7, ambao unaunganisha moja kwa moja, usiache nafasi kuanzia official mpaka Vika 7, lakini pia Pale TikTok the same unanipata kwa jina hilo hilo la official Vika 7. Pale Facebook ni Vika 77 ya maneno kama nilivyoisoma, unaandika VICA then unaacha nafasi unaandika 7 kwa maana ya SEVEN, inakuwa imekaa poa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukanifollow huko, tukaendelea kuwasiliana kwa habari na matukio mbalimbali, kubadilishana mawazo na hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa kwamba hujua subscribe channel hii, fanya basi usubscribe, usisahau pia kubonyeza alama ya kengele kupata notification.